Mapema hii leo waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri pamoja na maafisa wa tume ya kuajiri walimu TSC walikuwa wakitaraji kukutana na viongozi wa chama cha walimu KNUT katika juhudi za kujaribu kuuzima mgomo wa walimu uliopangwa kuanza hapo kesho. Viongozi hao wa KNUT wanakisiwa kuwa walijifungia mahala pasipojulikana kufanya mkutano wa kamati kuu ya chama hicho, ambapo uamuzi uliafikiwa wa kutokutana kamwe na waziri wa elimu aliyekuwa akiwasubiri afisini kwake hadi mwendo wa saa 11 jioni hii.
In the same letter, I also requested KNUT to react to my proposal in writing and offered to meet them today, the 18th January 2009 at 2 p.m.
Baada ya kubainika kuwa katibu mkuu wa chama hicho Lawrence Majali aliwasiliana na vyombo vya habari kwa njia ya simu kuwa kesho mgomo wa walimu unaanza, Ongeri hatimaye alitoa msimamo wa serikali.
Mambo hayo yakiwa kotini, ambao mimi sina mamlaka ya kuyajadili kuliko vile koti imeamrisha, ni kwamba wasiendelee kwa mgomo bila kwanza kufika mbele ya mahakama tarehe 20 ili wajadiliane, alafu pande zote mbili ili wajue mambo yanaelekea vipi.
Na onyo kali likatolewa.
I wish to advise all the teachers that it will be illegal for any one of them to take part in the contemplated strike. Accordingly, the employer, in this case, the Teacher Service Commission, is entitled under the law to take appropriate disciplinary action against any person who takes part in the illegal strike. The employer will also withhold salary and all other benefits of any teacher who takes part in the illegal strike.
Serikali ilikuwa ikipendekeza kuwapa walimu nyongeza ya mshahara kwa awamu ya miaka mitatu ya asilimia 35 ikifuatwa na 35 nyingine na hatimaye 30. Lakini KNUT ikisimama kidete na kusema inataka awamu mbili ya asilimia 60 na kisha asilimia 40.
Watabaki na karatasi zao huko na listi zao.
Hapa ndipo makubaliano yakagonga mwamba. Naam, baada ya misururu ya mikutano kugonga mwamba baina ya serikali na chama cha walimu KNUT kuhusu mishahara ya walimu, sasa ni rasmi kwamba kesho walimu wanaanza mgomo wao rasmi kwa mujibu wa chama chao cha KNUT. Lakini serikali kwa upande wake imesimama kidete ikisema kwamba mgomo huo utakuwa si halali na kwamba itakuwa ni kukiuka mkataba baina ya mwajiri na mwajiriwa. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.